Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nichukue nafasi hii tena mimi kama katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuwahimiza wananchi wa Tanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwamba tuko katika maandalizi ya zoezi muhimu sana la kitaifa la sensa ya watu na makazi. Kama tulivyoambiwa na vyombo vinavyohusika na maandalizi ya sensa, sensa hii itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu inshallah, na maandalizi yote yamekamilika, na hivyo nafasi yetu kama viongozi wa dini na wengine ni kuhimiza wananchi wote kujitokeza siku hiyo ikifika tarehe 23 kwenda kuhesabiwa, kwa sababu sensa kwa mujibu wa dini yetu ni jambo zuri, tunaliunga mkono, halina mushkil katika dini. Mambo yote ambayo yanafanywa na serikali ambayo hana mushkil katika dini yetu, basi tunayaunga mkono na kuyapa kipaumbele. Kwa hiyo tunatoa wito Waislamu wote na wananchi wote kuwapo ushirikiano maafisa na makarani wa sensa ifikapo siku hiyo ya tarehe 23 Agosti. Lakini pia tuhakikishe kwamba katika majukwaa yetu mbalimbali, swala zetu za Ijumaa na hadhara zetu mbalimbali, tunawaelimisha watu kuhusu umuhimu wa sensa. Sensa ni muhimu katika nchi kwa sababu inatoa takwimu zitakazosaidia nchi katika kuandaa mipango mbalimbali ya maendeleo, mipango ya miundombinu, ya maji, dawa, elimu, afya na kadhalika. Bila kuwa na takwimu hiyo huwezi kujua unaweza ukatoa huduma hizo namna gani. Kwa hiyo ukikataa kuhesabiwa, umejinyima wewe mwenyewe fursa ya kupatiwa huduma pale ulipo wewe. Kwa hiyo ni fursa muhimu, asiwepo mmoja wetu tarehe hiyo ikifika kukosa kuhesabiwa. Sensa kwa maendeleo, tujiandae kuhesabiwa. BAKWATA makao makuu kupitia Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania tumeshatoa wito. Mufti ameshatoa, mimi nimesharudia mara nyingi. Kwa hiyo ni viongozi wa mikoa yote kulichukua hili jambo kama agizo, kulishusha kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, kata hadi msikitini kwa wale maimamu na wale mahatibu wa swala za Ijumaa. Tuelimishe wananchi kuhusu sensa. Hii ni kazi, hili ni agizo kutoka juu kwamba tuifanyie kazi sensa. Wanasema kadhia iliyopo sasa hivi ni sensa, tuifanyie kazi. Kiingereza wanasema ni the current issue. Kwa hiyo tuifanyie kazi swala la sensa, tuelimishe na tutoe nafasi kwa wengine katika ngazi zingine za BAKWATA, wilaya, mkoa, msikiti na hata kata. Tuhakikishe kwamba elimu hii tunaifikisha kwa Waislamu wote.